Nimechoka.
Ha, hivi kumbe umerudi? Allahu akbar. Basi na mimi ndio nilikuwa najiandaa hapa sasa hizi kuelekea msibani. Allahu akbar. Kwanza hebu nifahamishe mazingira yakoje? Ah, vipi sasa, mbona kama mtu ambaye uko taabani sana, kwani vipi yani? Alafu ngoja nikwambie, mimi wakati umenipigia simu umeniambia kwamba mama Swahibu amefariki, mi binafsi kwanza nimeshtuka sana, yani nimestaajabu, sababu huwezi kuamini, unajua mimi wakati naondoka naenda job nimemwacha mzima na tumesalimiana kabisa, tena yeye ndo wa kwanza kunisalimia.
Ndio.
Oh, Baba Dhulkarnaini, salamu alaikum. Nikamwambia kusalam. Vipi wapi? Nikamwambia ndo natoka hivyo kazini. Sasa nashangaa alikuwa yuko fresh, yani nimempita pale uani kwake anafagia pale asubuhi. Sasa uliponiambia amefariki, yani nimeshtuka. Nimempigia simu yule mjomba wake mama Swahib, ndo akanithibitishia kweli dada yake amefariki.
Ndio.
Kwanza nataka nijue mazingira yakoje kule, yani nifahamishe pakoje, yani sababu nimekuja hapa nikasema nisipitie juu kwa juu kwenda msibani, kwa hiyo nimeona kwamba nifike alafu nijiandae kidogo alafu ndo niende. Yani niambie mke wangu mazingira yakoje?
Hebu kusema kweli mwangu nimechoka.
Mm,
Nimechoka sana yani.
mm, mm,
Tumefika kule, tumefanya tu kazi za pale nyumbani, kutoa vitu, kutoka nje. Yaani palipo nimetoka pale nina mawazo na nawaza kuhusu kifo changu mimi.
mm. Do, unawaza kifo.
Nawaza hiyo siku Mungu utakao kufa, wewe utakaoondoka.
Kwani mazingira yani kwani kuna mazingira gani kule?
Kwa jinsi tu nilivyoangalia, nilivyomwangalia yule mama, alikuwa tu vizuri, lakini ghafla tu kupata taarifa amefariki.
Ah, mm, mm, mm. Subhanallah. Labda mimi nikwambie tu kitu kimoja
Ndiyo mume wangu.
hivi, unajua hata mimi mara nyingi sana huwa nawaza kwamba hivi siku ikitokea mimi nimekufa, yani kaifa yakunu, vipi itakuwa? Ama wewe mke wangu umefariki, itakuwaje siku hiyo? Kwa sababu almautu yati baghtatan, mauti huwa yanakuja ghafla sana. Yani usitegemee kwamba mpaka mtu aumwe, mtu labda sijui awe yuko hoi taabani, la, mtu anaweza akafa wakati wowote. Yani sisi mke wangu tunatembea na vifo, subhanallah, tunatembea na vifo. Sasa da, subhanallah, yani kuna mara yani kuna kipindi mimi huwa nafikiria, najiuliza hivi, shangazi yangu mimi amefariki, ni marehemu kwa sasa.
Ndio.
Haya, sio shangazi mmoja, karibuni mashangazi watatu wanne wamefariki. Mama yangu mzazi aliyenizaa mimi amefariki, sawa sawa. Haya, babu zangu kama wangapi, wote wamefariki, unaona, upande wa baba na nani.
Ndio.
Haya, sasa kiangalia upande wako wewe, tumekwenda katika misiba mingi ya familia zetu.
Mingi sana mume wangu, sema kweli yani.
Mm,
Wengi wamekufa, mababu, mabibi, mashangazi, watoto wadogo, wengi tu, lakini sisi bado tuko hai mpaka sasa hivi.
mm, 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 mm.
Hakika Mwenyezi Mungu ana mpango mkubwa dhidi yetu.
Sawa, sasa swali linakuja, vipi na sisi tutakapokufa? Yaani Mungu anamchukua shangazi,
Kwa kweli mume wangu ni hao ndo wanaponipa mawazo sana.
yaani kitu kimoja, Mungu kamchukua shangazi, Mungu kamchukua babu, yaani kamchukua shangazi kaniacha mimi, kaja kamchukua babu kaniacha mimi, kaja kamchukua mama aliyenizaa kaniacha mimi, kaja kamchukua shangazi mwingine kaniacha mimi. Yaani anatoka huyu, sisi tupo, anatoka yule, sisi tupo, anatoka huyu huyu huyu, sisi tupo. Hivi kwani sisi kuna sometimes nakaa najiuliza, ina maana sisi Mungu anatupendelea sana kitu gani? Yaani kwamba mke wangu tuwaze, hebu turudi katika ibada, kwa sababu mauti unakuja ghafla.
Sahihi.
Umauti unakuja wakati wowote. Anasema msemaji, aya abdu, ewe mja, kam yaraka Allahu asiya, mara ngapi Mwenyezi Mungu abaki kukuona wewe unamwasi tu, tena muhibban ala dunya walilmauti nasiya. Tunaipenda dunia tunasahau kwamba ipo siku tutakufa. Wa yauman abusan tushibu fihi nawasiya, tunasahau siku ambayo zitakapokunjamana nyuso za binadamu kwa hofu ya siku hiyo. Lakini walaula almar, shika hii point, walaula almar, walaula almar lam yalbath thiyaban min attuqa, binadamu yoyote ambaye hataweza kujivisha vazi la kicha Mungu, basi taqallaba ghuriyana wa in kana kasia, mtu huyu anakuwa kama yupo uchi hata kama nguo amevaa.
Ndio.
Mke wangu, nakuomba tusiache ibada, tufanye jitihada, tujitahidi sana kuswali inshallah.
Ndio mume wangu. Nakuahidi mume wangu utafanya hivyo.
Inshallah, shukran. Tuondoke basi msibani, au umechoka sana?
Mume wangu wewe nenda tu, nimechoka, nitaenda baadaye kidogo.
Suna nisindikiza.
Basi sawa, twende.
Inshallah tuondoke.
Haya.